Iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinatikisa katika mitandao ya kijamii. Jambo kubwa ambalo tunalizungumzia leo ni masuala ya kiusajili ndani ya klabu ya Young African. Taarifa ambazo nimefikishiwa mezani hivi karibuni ni kuhusiana na Yanga kumsajili Otos JEAN BALEKE ambaye alikuwa akiicheza timu ya Simba Sports Club akitokea timu ya TP Mazembe, na wengine ikiwa kwamba walisema amesajiliwa Simba, lakini wengine wakasema amesajiliwa Simba kwa mkopo. Hadi anaondoka Simba hakuna ukweli na taarifa za uhakika kwamba je, Simba walikuwa wamemnunua au walikuwa wamemsajili, ila zilibaki ni taarifa za juu kwa juu. Kisha akawa amerejea katika timu yake ya mwanzo, timu ya TP Mazembe. Lakini taarifa ambazo zilikuja kutikisa zaidi ni TP Mazembe kumchukua mchezaji yule kumpeleka timu nyingine kwa mkopo. Sasa mchezaji huyo amemaliza mkataba na timu ya TP Mazembe, na ikiwa tayari hata huko alikokuwa kwa mkopo anatoka. Na timu aliyokuwa kwa mkopo ni timu ya Al Ittihad, na amefanya vizuri akiwa na timu ya Al Ittihad, amefanya vizuri akiwa na timu ya Simba Sports Club, kwa maana ya kwamba tunachokitazama ni takwimu na michezo aliyocheza na nafasi alizozitengeneza na nafasi ambazo aliweza kuzitumia vyema kabisa. Sasa taarifa tulizonazo ni kuhusiana na mchezaji huyu kuweza kujiunga na club ya Young African, ikiwa Yanga wanaenda kuachana na washambuliaji wake wawili wanaofahamika, nadhani tunajua ni Joseph Gede pamoja na Kennedy Musonda, na ikiwa wachezaji hao mmoja wapo anaenda kusajiliwa timu ya TP Mazembe ya DR Congo, zikiwa bado ni taarifa zilizo juu kwa juu ambazo hazijathibitishwa moja kwa moja. Lakini kuna taarifa za rais wa timu ya TP Mazembe ambaye aliweka wazi kwamba miongoni mwa wachezaji ambaye anatamani kufanya naye kazi basi ni Kennedy Musonda. So kuna taarifa za kwamba Musonda anaenda kujiunga na timu ya TP Mazembe, na hapa kuna wachezaji wengi ambao wanaenda kusajiliwa katika nafasi hiyo. Atakayekuwa bora zaidi basi ndiye atakayenyakua nafasi hiyo. Moja kwa moja tuangalie taarifa jinsi ilivyo, ni kwamba Yanga yamfuata Baleke. Klabu ya Yanga imeulizia huduma ya mshambuliaji wa klabu ya TP Mazembe ambaye yuko kwa mkopo katika klabu ya Al Ittihad, Jean Otos Baleke. Wakala wake Agustino Ikandilo amethibitisha kuwa klabu ya Yanga wameulizia huduma ya mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 23. Baleke ligi kuu msimu wa 2023-2024 kwanza akiwa na Simba amecheza michezo 10 akiwa amefunga mabao 8, na hiyo ni nusu msimu. Akiwa Tanzania amefunga mabao 8 katika mechi 10, lakini pia katika mechi 10 akiwa na timu ya Al Ittihad alifunga mabao 7. Sasa hapo piga mahesabu, ndani ya mechi 20 amefunga mabao 15. Mechi 20 tu kafunga mabao 15. Na huyo ndio mchezaji ambaye ni striker. Yanga Sports Club wana mpango wa kuachana na washambuliaji wake Joseph Gede anayemaliza mkataba mwezi huu na Kennedy Musonda ambaye anatakiwa na klabu ya Tot Puissant Mazembe. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na moja ya wanachama wa Yanga anaitwa Kinega Yanga, lakini pia ni taarifa ambazo tayari tulikuwa tushazipata nasi tukasema tutakupa kwa wakati na mambo mengine kama hayo. Usajili wa Jean Otos Baleke ndani ya klabu ya Young African ambaye amecheza Simba, tumeona madhaifu yake, upungufu wake, uwezo wake na statistics zake tumeziona. Je, kwa Yanga ana fit kuelekea michuano ya kimataifa msimu ujao 2024-2025? Wewe utakuwa na maoni yapi katika hilo? Unaweza kushare katika upande wa comment in comment section. See you next time. Bye bye.